Baada ya Kristo alipokuja duniani, ambaye nuru yake ikaja ikaangaza ulimwenguni mote, watu wakapata kumjua Mungu. Ndivyo Mungu anavyotuamuru sisi pia kuwa nuru katika ulimwengu. Kwa maana Kristo alikuja kwa jina la Baba wa mbinguni, lakini watu wakamkataa, wakakataa ile nuru. Kwa sababu gani? Mtu akiwa kwenye nuru, matendo yake yanakuwa wazi, yanaonekana na watu. Lakini mtu ambaye anayekuwa hali ambaye yuko kwenye giza, matendo yake hayataki watu wapate kujua. Sasa nataka kukumbusha wewe ambaye ndugu yangu unanitazama ya kwamba ikiwa Kristo ametutuma kama hapa nimeandika Injili, maana yake ni nuru, Injili ya nuru ya kuja ulimwenguni mote kutangaza Injili ya Kristo, ya watu kukombolewa dhambi zao, yaani watoke kwenye giza watembee kwenye nuru. Na maana Biblia inasema hivi, naye akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuleta kwenye nuru ili tutembee kwenye nuru. Sasa ikiwa kwamba ndugu yetu umeokoka, lakini kuna tabia ambazo bado unafanya, jua ya kwamba uko kwenye giza, bado haujatoka kwenye nuru, bado uko gizani, na pia ya kwamba uko kanisani na unaongozwa na mchungaji, lakini mchungaji hakupi maneno ambayo kutoka kwenye Biblia, anakwambia njoo pokee gari, njoo pokee mchumba, njoo pokee fedha. Jua ya kwamba muko wote kwenye giza. Mtu ambaye aliyekuwa kwenye nuru anakufundisha neno la Mungu ili ukue ndani, nuru yako iangaze, na maana matendo yako yaonekane kwa watu wote. Kwa maana nasema hivi, mtu aliyekuwa kwenye nuru hawezi akajikwaa. Yaani mtu aliyekuwa kwenye nuru anajua ya kwamba mimi natembea kwenye nuru, kwa hiyo matendo yangu sio ya kujificha, injili yangu sio ya kujificha. Na maana injili tunafanya ya kuonekana, watu waokolewe. Lakini kuna watu ambayo wanaficha injili, wanaficha neno la Mungu, hawataki kuambia ukweli. Na maana Biblia inasema hivi, kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzie. Maana yake mtu akiugua macho amepofuka yote, haioni, yaani nuru yake kwenye macho hakuna. Maana yake yuko rahisi kuingia kwenye shimo. Kwa sababu gani? Haoni. Sasa ikiwa kwamba taa ya mwili ni jicho, lakini kuna taa ambayo iliyokuja ulimwengu mote, ambaye ni Kristo, ambaye hiyo ikiingia ndani ya maisha yako inamulika ndani ya maisha yako, unakuwa nuru kweli, kama inavyosema ya kwamba tutembee kwenye nuru, na mtu yeyote akichukia nuru aje kwa Kristo. Kwa sababu gani? Mtu anayechukia nuru anachukia ili matendo yake yasije kuonekana kwa watu. Na mtu ambaye anayependa nuru, anayekuja kwa nuru, katika kitabu chile cha Yohana kinasema ya kwamba mtu akija kwangu naye atakuwa huru, nuru kweli, ambaye matendo yake yataonekana wazi, yule mtu anaonekana. Sasa nataka kukwambia ndugu yangu, ni wakati ambao wa kuacha dhambi, ni wakati wa kutembea kwenye nuru, ambayo ni kusimama neno la Mungu, sio ya kwamba kusimama na vitu vya ulimwengu. Kwa sababu gani? Ukifanya vitu vya ulimwengu, ukifanya vitu vya kupendezwa na wewe mwenyewe, vya kujificha ficha, unakuwa na mpenzi, yaani mpenzi mchumba, yaani mchumba wasio ambaye rasmi wa kumtangaza, ambaye unaiba simu, unakunywa pombe, unafanya umalaya na watu, wewe hauko kwenye nuru, uko kwenye giza. Lakini mimi nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu, nataka kukwambia njoo, Yesu anakuita ili utoke kwenye giza uingie kwenye nuru. Kwa hiyo Mungu akubariki sana pale popote mnapofuatilia chaneli yetu. Usisahau subscribe. Mungu atakubariki na atakuongezea nguvu ndani ya maishani mwako. Amen.